J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, ni wakati mwingine tena, karibu sana kwenye exclusive interview, na hapa niko na mwanachama wa Young Africans na tunazungumzia tetesi za usajili. Tangu Julai mosi 2025 dirisha la usajili lilikuwa limefunguliwa na tumeanza kuona sajili mbalimbali ambazo zimefanyika. Ukiangalia kwa upande wa Young Africans tayari wameshaanza kutambulisha vyuma vyao kwa ajili ya msimu unaofuata 2025-26. Pia upande wa watani zao Simba Sports Club jambo pia liko hivyo hivyo. Jana chuma cha kwanza kimetambulishwa, mbali na tetesi ambazo zilikuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii. Endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu. Sisi tuko wawili hapa, lakini wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia comment yako ikawa ni vizuri kabisa. Habari dada?
Salama kabisa.
Shwari kabisa.
Poa kabisa.
Naona moja kwa moja tuanzie katika dirisha la usajili vile ambavyo linavyoenda ndani ya klabu yenu Young Africans, na tunaona mpaka sasa ambao wametoka tayari, wengine wameshaanza kuaga na ambao vyuma vipi vinavyoingia mmeshavitambulisha baadhi, lakini pia tunasikia kuna wengine ambao wapo bado hawajatambulisha. Tunasikia kwa sababu kwenye tetesi. Tathmini yako kwa upande wenu Young Africans kwenye usajili huu kuelekea msimu unaofuata, unategemea itakuwa Young Africans aina gani?
Mimi nadhani itakuwa Young Africans ambayo itakuja kuleta chachu kwenye ligi ya Tanzania, na ukizingatia yeye ndiye bingwa, na tunatakiwa tutambue kwamba Young Africans haitengenezi timu ila inaboresha maeneo ambayo yalikuwa yamepwaya msimu uliotamatika. So kuchukua kwa Young Africans ubingwa haimaanishi kwamba yeye alikuwa amekamilika kila eneo, na timu kushinda mechi sio kwamba hiyo timu inakuwa haina mapungufu kwenye hiyo mechi, ila ni vile mpinzani wake anavyokuwa ameshindwa kutumia mapungufu ya Young Africans ili kuweza kunufaika kupata matokeo. Young Africans akaweza kutumia mapungufu ya vilabu vyote vya timu zote, na akaweza kuondoka na alama tatu pale palipohitajika alama tatu, na palipoweza kuhitajika alama moja aliweza kuondoka na alama moja. Kitu pekee kilichokuwa ni kujihakikishia ubingwa ambao tayari Young Africans alikuwa yeye ndiye mtetezi kwenye mataji yote CRDB na hata ligi ya NBC. Kwa hiyo mimi nadhani maboresho yanayoendelea kufanyika ni kuhakikisha timu inakuwa imara, inakuwa bora kwenye michuano ya ndani na hata michuano ya nje ambayo imeonekana kuwa inakuwa ni changamoto sana kwa upande wa Young Africans. So unawezaje kuingia kushiriki michuano ya kimataifa kuweza kuleta upinzani kama hauna wachezaji wazuri? Kwa hiyo ni lazima ufanye wachezaji wazuri, usajili wachezaji wazuri, na wale ulionao wazuri pia uweze kuwaboreshea mikataba yao ili uweze kuhakikisha kuwa wanaendelea kubaki kwenye klabu ya Young Africans ili waendelee kuleta upinzani kwenye michuano ya kimataifa, hasa kwenye ukanda wa kaskazini ambao umeonekana kuwa mwiba mkali kwenye michuano ya kimataifa bara la Afrika. Kwa hiyo mimi nadhani maboresho yanayoendelea kufanyika kwenye maeneo mbalimbali kwenye kikosi cha Young Africans ndio maboresho, pengine naweza nikasema ni ripoti ya mwalimu, kwa sababu uongozi unaingia kusajili kutokana na ripoti ya mwalimu, na uongozi unapoona pamepwaya wanaendelea kuongeza kuhakikisha kila eneo linakuwa na mchezaji zaidi ya mmoja, ili watakapokuwa wanapishana basi anayeingia na anayetoka wasiwe wanapishana kiwango, ili waweze kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Tukiangalia kwa upande wa waliotoka, ametoka Khalid Aucho ambaye tukiangalia katika misimu ambayo ametumikia minne, kiwango chake kilikuwa kikubwa sana, na mpaka anaenda kuishia Khalid Aucho, lakini bado alikuwa ana umuhimu ndani ya Young Africans. Hawa ambao wanaenda kucheza nafasi yake, kuna mchezaji kama Musa Balakonte, tunasikia mchezaji kama Lassine Kouma. Unadhani wataweza kuvaa viatu vya Khalid Aucho? Kwa sababu kipindi cha nyuma Young Africans alishaondoka mtu kama Fiston Kalala Mayele, strikers ambao wamefuata walishindwa kuendana na ile kasi ambayo pale kwenye ile namba ilikuwepo.
Mimi siwezi kusema kwamba walishindwa kuendana na namba iliyokuwepo ambayo ni ya Fiston Mayele, kwa sababu Fiston Mayele anakuwepo Young Africans. Young Africans ilikuwa haijawahi kushinda magoli matano matano kuanzia kwenye timu takribani 6 mpaka 7. Lakini kuondoka kwake timu imeweza kushinda kuzifunga vilabu zaidi ya vitano magoli matano matano. Maana yake benchi la ufundi linakuwa linajipanga pale linapompoteza mchezaji ambaye alikuwa ni tegemeo, basi linakuja na mbinu mbadala Tunaenda kumkosa mchezaji ambaye alikuwa ni tegemeo. So kwamba tunamkosa kwa muda kwamba baadaye atakuwepo, la hasha, bali tunamkosa moja kwa moja. Mwalimu anakuja kutengeneza mfumo ambao utakuwa ni mfumo mzuri ambao utakuwa unawaendea wapinzani. Mayele alikuwepo, alikuwa hajawahi kuifunga Simba kwenye mechi za ligi, lakini na wala Simba hakuwahi kufungwa na Yanga goli 5 kipindi cha Mayele. Lakini Mayele ameondoka, Simba imefungwa goli 5 na timu imekuwa ina develop kwenye eneo la ushambuliaji. Msimu wa kwanza Mayele, Young Africans ilimaliza msimu ikiwa na magoli 48, lakini msimu wa pili pia ikamaliza ikiwa na magoli 62. Unaangalia ni jinsi gani developing ya safu ya ushambuliaji inavyokuwa ina develop kila kukikucha. Na Mayele ameondoka, Young Africans imemaliza msimu na magoli 71, na msimu huu Young Africans imemaliza na magoli 82. Maana yake sasa ni benchi la ufundi linavyokuwa linatambua kwamba hatuna striker tegemeo. Sasa kinachotakiwa kufanyika ni kuitengeneza safu ya ushambuliaji kuwa hatari. Yeyote ambaye anakuwa na nafasi ya kufunga basi asitarajie kumpatia striker pasi ya kufunga, bali yeye aingie moja kwa moja kambani. Ndio maana msimu umetamatika, unamuona Ibrahim Bacca na magoli 5, Mudathir Yahya na magoli kuanzia 5, Max Nzengeli ana magoli kuanzia 6 na kuendelea, Pacome ana magoli 10 plus, Prince Dube ana magoli 10 plus, Mzize ana magoli 10 plus. Kila beki amehusika kwenye magoli, Mwenda na magoli mpaka 3. Au unazungumzia yani, kwa hiyo walikuwa wanacheza kitimu zaidi kuliko kucheza nafasi ya mmoja mmoja. Ni baada ya kutambua kwamba pale mbele sisi hatuna striker ambaye anacheza kwenye eneo la moja kwa moja, ambaye kwamba yeye atakuwa anategemea viungo aweze kumlisha ili aweze kuscore. Kwa hiyo mimi nadhani unaweza ukawa na striker na usifunge magoli mengi, lakini unaweza ukawa hauna striker tegemeo na ukafunga magoli mengi. Kuna msimu ambao Pep Guardiola alichukua ubingwa akiwa na Manchester City, lakini alisimama, aliyekuwa mfungaji wa timu alikuwa ni Kevin De Bruyne, ambaye tunajua ni mchezaji anayecheza kwenye nafasi ya kiungo. Kwa hiyo kumbe sasa mpira wa sasa hivi hautegemei striker, mpira wa sasa hivi unategemea zaidi safu ya ushambuliaji iweze kuhusika kutafuta matokeo, kwa sababu kinachotafutwa ni matokeo ya timu na sio matokeo ya mtu mmoja. Kwa hiyo mimi nadhani kuwepo kwa striker, mshambuliaji ambaye ni striker moja kwa moja anatakiwa ahusike katika upatikanaji wa matokeo na sio yeye atafute matokeo. Anahusika vipi? Yeye kuwepo pale mbele anaweza akawa kipu bize mabeki kuweza kuwa bize naye, anawapatia nafasi kina Max Nzengeli, kina Pacome, wanaweza kuscore kuitafutia timu matokeo.
Vita ya namba tuzungumzie kwa pale Young Africans, usajili unaofanyika, mnafikiri ambao wataopata nafasi ya kucheza kwenye first 11 na watakuwa bench, the same viwango vitakuwa vinaendana? Tofauti tukiona misimu ya nyuma, athari ile kwa katika labda kwa upande wa watani zenu ambao wanacheza first 11 bench unakuta ni tofauti na wale ambao wameanza.
Ndio maana mimi huwa siamini katika mchezaji mbovu. Huwa naamini katika mchezaji kuadapti mazingira au kuadapti mifumo ya walimu mbalimbali kulingana na alikotoka na anakoelekea. Kwa hiyo mimi naamini uongozi unaenda kumchukua mchezaji fulani, huwa unajua uwezo wake na unakuwa umemfuatilia. Hamna kiongozi au kocha anayeingia sokoni kumtafuta mchezaji ili hali anajua huyo mchezaji hawezi kukidhi mahitaji kwenye kikosi chake. Kwa mimi naamini wachezaji wote waliosajiliwa ni wachezaji wazuri. Tunachokisubiri ni wachezaji wao kuprove na kuadapt mazingira ya Tanzania, kwa sababu mchezaji anaweza akatoka sehemu fulani akiwa vizuri, lakini akija katika mazingira ya Tanzania akafeli kutokana na mazingira yanayomzunguka au na uhitaji wa klabu au uhitaji wa timu au mifumo ya mwalimu inapokuwa inaenda tofauti na mifumo anayokuwa ametoka. Kwa hiyo mimi nadhani wachezaji wote waliosajiliwa Young Africans ni wachezaji wazuri. Ni wao sasa kuweza kumprove mwalimu kwenye viwanja vya mazoezi ili waweze kuhakikisha kwamba wanampatia mwalimu kile mwalimu anachokihitaji na waweze kujihakikishia namba ya moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza mpaka wanaingia kwenye kikosi wanaenda kutoa matokeo anayokuwa anayatarajia mwalimu.
Watani zenu jana kwa mara ya kwanza tumeona mchezaji.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni Vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.